Hapana mume wangu. John alimpa mtu pete pamoja na huu ujumbe aniletee ofisini.
Nafahamu ni kiasi gani unajutia kwa kile ambacho kilitokea kati yetu. Najua tulipitiwa kutokana na kipindi kigumu sana ulichokuwa unakipitia kwa mume wako. Namuomba sana Ronald akuelewe na atambue kwamba wewe ni mwanamke unayetamani sana kutulia na kuijenga ndoa yako. Nakuomba sana Rita unisamehe, na ninamuomba sana Ronald anisamehe.
Dani mume wangu, mbona nimekuta umeacha mlango wazi na humu ndani haupo?
Nani mume wako? Sikudhani. Mimi sio mume wako. Mume wako ni Maganga pamoja na Michael.
Unazungumzia nini? Mbona sikuelewi?
Sikudhani. Mimi naye tumeshamalizana. Mimi naondoka na hutakuja kuniona tena.
Umeenda wapi mume wangu?
Mama. Nishafika hapa. Nakiona kibao hapa. Ninyoshe moja kwa moja. Mama, bora ungenifuata. Naona hapa kama kuna nyumba nyingi hapa, naona kama zitanichanganya hapa. Ah, hakuna mama, we njoo tu unifuate bwana. Si unajua mimi nitakuja kupotea huku bure. Ah, basi sawa.
Sasa hapa umepoteaje babangu?
Ah, huko bwana uswahilini bwana.
Eh?
Unaweza kujikuta unapita mwisho wa siku unatokezea uani kwa watu ukaanza kuitwa mwizi.
Sasa wewe kijana jamani, nimekuelekeza nimekwambia moja kwa moja. Yaani hata usingepotea. Au wazee tu wanafika sembuse wewe.
Ah, ndio hivyo mgeni wako.
Eh? Ndio.
Mimi bwana nataka tiba, sina chochote kwako.
Sawa. Haya twende.
Kwa sababu hapa mjini unasikika wewe tu.
Mimi nguli. Mimi hatari.
Ni kweli, hongera kwanza. Ila sasa kabla hujanipeleka, nina kazawadi kako kwanza nataka nikupe.
Asante sana. Eh. Kabla ya tiba.
Hupaswi kupajua. Mimi naondoka zangu. Nakwenda kuanza maisha yangu upya kabisa.
Alo? Alo? Hi?
Ah, wamekupa sifa zangu.
Sana.
Mama! Jamani sioni! Jamani, mama! Jamani sioni jamani!
Huo uganga unaofanya utapeli ndio watu ambao wameniagiza. Hutokuja kuona tena kwenye maisha yako, tapeli mkubwa wewe. Wewe si mganga, ajigange mwenyewe sasa.
Jamani!
Ila wewe Juliana wewe. Awe jasiri sana.
Kwa nini?
Yaani sijategemea, yani umekuja tu ghafla pale. Sijategemea kama utafika. Nimemchagua bo. Baby.
Sasa wewe si ulikuwa unaogopa ogopa kumwambia ukweli?
Hata nani yeye huyo? Halo?
Boazi, mimi nakutakia maisha mema wewe na Juliana. Mimi naondoka zangu. Nakwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Na pia nimeamua kuachana kabisa na Sikudhani.
Sasa unaendaje kutafuta makazi? Vipi kuhusu kazi sasa ndugu yangu?
Siwezi kwenda kufanya kazi kwenye ofisi ya Maganga. Maganga amenizunguka.
Kwa mke wangu. Kwa elini ndugu zangu.
Sawa Dani, poa poa. Nikutakie pia maisha mema.
Ninaamini kwa sala unazozifanya Mungu atakujibu.
Nashukuru sana mama.
Unataka kuniambia nini?
Naomba kuonana na John.
Hapana Alice. Kwani huwezi kupata mwanaume mwingine mpaka huyo John?
Mama.
Alice, mimi namuona huyo John ni kama hao wengine tu wakina Edwin Maganga. Yaani utakuwa hujafanya lolote.
Ewe Naomi ambaye una chuki na mwanadamu mwenzio pamoja na kinyongo, na kuamuru kuanzia sasa ueuke.
Namkabidhi Naomi kwako. Naomi amekiri kuwa hana kinyongo wala kisasi na yoyote yule. Naikabidhi nyumba anayoishi mikononi mwako. Namkabidhi baba yake mzazi mikononi mwako. Navunja roho za kichawi katika nyumba anayoishi. Navunja madhabahu ya ibilisi katika nyumba anayoishi Naomi. Amekiri kumsamehe Adrian na anakuomba wewe ndo uwe msimamizi wake na umuokoe kwenye mikono ya adui.
Ewe Naomi ambaye una chuki na kinyongo na mwanadamu mwenzio, kuanzia sasa ueuke akili, ueuke akili, ueuke akili. Ueuke akili.
Naombeni nisamehe, sijaangusha makusudi.
Ujirani kufana sio kununiana, maisha ndo haya haya, nini kuchukiana? Jini uje mwenyewe tuanze kusumbuana, zamu yako umeme waja na mishumaa. Wewe eti mahindi tule, mpunga tuweke mbegu.
Ushemeji.
Bibi, sikuzani Mwajina, sikuzani bibi, mimi hapa sikuzani nimekuja Mwajina. Bibi, nimekuletea nani? Nimekuletea kanga ile hapa bibi, unaipenda. Tukashone bibi.
Pole ndugu yangu. Pole.
Blaza mpaka ukunga. Sikutegemea katika msiba kwamba kuna mtu atalia. Acha basi blaza. Kwa mtu alokufa, kwa bibi, sikutegemea kabisa.
Vunga basi na
Lakini sikutegemea blaza. Mpaka sauti. Huyu bibi mchawi, huyu bibi mchawi.
Naomba mnisamehe, sijui nini kimetokea.
Pumbavu, tulishakuambia katika ulimwengu wetu hakuna neno msamaha.
Nisamehe, nisamehe. Sielewi nini kimetokea, nihurumie mimi.
Kifaa chetu cha pili kimevunjika. Umeshindwa kusimamia chuki kwa watu wako.
Nimejitahidi sana kutengeneza chuki, lakini sijui nini kimetokea.
Tazama, hapo kuna vifaa vingapi?
Kimebaki kimoja, kimebaki kimoja.
Andrew pekee ndo amebaki na chuki na kinyongo na hajakubali makosa alimfanyia rafiki yake aliyofariki. Pia ana chuki na Juliana na Ronald. Sasa kama Andrew atautakasa moyo wake, hutakuwa na la kufanya tena. Kilinde kifaa cha Andrew, kilinde sana kifaa kilichobaki.
Sawa sawa, nitakilinda. Asante, nitakilinda.
Bwana hu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
Halo?
Halo Rita. Mbona sijakuona kazini?
Adrian, kwa nini umetaka kumbaka mke wangu?
Deus,
Karibu.
Asante.
Mambo yanaendaje?
Fresh kabisa. Vipi unaendeleaje?
Mimi nipo sawa.
Okay.
Yeah.
Bila shaka nafikiri utakuwa umeona faida za kuwaomba wale watu msamaha.
Kusema ukweli nina amani. Nina amani kubwa sana kwenye moyo wangu. Lakini kuhusiana na Alice, kama ningepata nafasi nyingine ya kuwa na Alice, ningekuwa na furaha sana.
Mimi nakuelewa sana kaka. Hivi wewe na Bibi Mangaka mlimalizana vipi?
Bibi Mangaka?
Oh, Ronald.
Adrian, mke wangu ameamua kuacha kazi kwa sababu matendo yako hayajamfurahisha.
Ronald, mbona hakuna baya lolote nililolifanya? Lakini pia wewe na mke wako wote msipofanya kazi mtaishije?
Mungu ni mwaminifu sana Adrian. Tuna imani tutapata kazi sehemu nzuri kabisa yenye amani na utulivu. Naomba nikutakie siku njema.
Bwana hu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
Nilimfuata nikamwomba msamaha, lakini yeye kwa kinywa chake alikataa kunisamehe. Lakini mimi wajibu wangu niliutimiza kwa nia ya dhati kabisa. Nilikiri makosa yangu na nilimwomba msamaha. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba Mwenyezi Mungu amenisamehe, na ndio maana nina amani.
Sasa mbona tena amekuja hapa ofisini?
Nani amekuita huko? Unaingia tu na ugongi mlango.
Wow. Ofisi nzuri, mashallah. Lakini kuna ubaya mimi kuingia kwenye ofisi ya baba kijecho wangu jamani? Anyway, ni hivi. Mimi nataka sasa hivi uanze kujali huu ujauzito Adrian, kwa sababu sitaki haki ya mtoto wangu ipotee hivi hivi.
Yaani Mangaka amekuja hapa ofisini?
Yuko hapo nje na anakusubiri, anataka kuongea na wewe.
Deus, nenda kamfukuze huyu mwanamke. Deus, huyu mwanamke anataka kuuchafua moyo wangu. Deus, unajua hata bosi ataanza kunidharau sasa. Uvumilivu utamshinda juu yangu sasa. Deus, naomba kamtoe.
Lakini ungemsikiza ili ujue anataka kukuambia nini.
Deus, sitaki kusikia habari ya Mangaka mimi. Nitakosana hata na wewe hapa. Kamtoe huyu mwanamke.
Karibu.
Deus.
Unasemaje? Eti mbwa. Wewe una uwezo wa kudaiana haki na mimi?
Ndiyo. Nataka uanze kunijali na kuhudumia huu ujauzito na unijali kama mama kijacho wako. Umenielewa? Hivyo yani.
Hicho kiujauzito chako.
Uzito na kinakupa kiburi. Puzu wewe.
Unajua Na dunia nzima ndo na ujauzito wewe. Nimekwambia sitaki mtoto yoyote mimi, habari wala za mtoto hapa mbwa wewe. Sasa kifia humo humo tumboni humo. Kamwage uchafu.
Alice.
John,
Ndio kaka mkubwa.
Alice alinifuata na akanieleza kila kitu na akasema kwamba ameshakaa na mama yake na amemweleza kila kitu na amekubali kuachana na Edwin na yuko tayari kuendelea na ile mipango yenu ya ndoa.
Alice. Anayosema Deusi ni kweli?
Ndio.
Kumbe ni kweli. Alice, nakupenda.
Nakupenda pia John.
Mimi na mke wangu tulijaliwa kupata watoto tuliojaliwa kuwapata. Wa kwanza alikuwa ni wa kike na tulimpa jina Noela.
Shetani mkubwa wewe Magadi wewe, shetani mkubwa wewe.
Tukampata wa pili ambaye ni wa kiume, tukampa jina Adrian. Baadaye wakafuatia mapacha wa kike. Katika kutafuta tafuta maisha, nilimpata mganga wa kienyeji ambaye aliniambia nitoe kafara ya watoto ili nipate mali.
Fanya umekufa. Kufa na uoze hapo hapo. Uoze unuke tukakutupe dampo. Pumbavu.